Kahawa ni kati ya mazao ambayo Kenya inauza nchi za kigeni. Na sasa wakulima wa kahawa wamefaidi baada ya serikali kutoa bilioni 1 ili kupunguza gharama ya pembejeo ya kilimo cha kahawa. Aglabu wakulima 5,000 chini ya shirika moja la wakulima wa kahawa kaunti ya Trans-Nzoia wamepokea mafunzo jinsi ya kutunza mimea na mbegu za kahawa ili kuongezea mazao yao na kufaidi zaidi kutokana na kilimo hicho.
Kwa hii mradi wa subsidy tunapeana fertilizers, that is CAN, NPK, na pia tuko na agrochemicals kama vile foliar feeds, tuko na pesticides na tuko na herbicides. Hizo zote zinatumika kwa kuboresha quality ya kahawa yetu. Kwa hivyo mimi ninawasihi wale wakulima ambao bado hawajajiandikisha waendelee kujiandikisha, na zile cooperative societies ambazo bado hazijajiandikisha waendelee kujiandikisha.
Quality inachangiwa na mambo mengi. Vile mkulima anatunza kahawa katika shamba lake, vile including even nutrition, kulisha, mambo ya control pests and diseases ina compromise quality. Wakati mkulima ametoa cherry, vile anai process, we don't do proper fermentation, ina compromise quality. Hiyo ni mambo mengi ambayo tumezungumza hapa siku ya leo na tumeeleza wakulima vile wanaweza fanya kuhakikisha ya kwamba ile kahawa tumetoa shambani ikiwa mzuri, tunafanya proper processing ndio tuhakikisha ya kwamba wakulima wetu kama ni kwa upande ya cherry wamepata hiyo AA ama AB, na kwa process coffee tupate hiyo class 1 hadi class 3, hata hatutaki class 4 ambayo ndio wakulima wengi sana sana wanapata hapa.
Wakulima hao pia wameelezea faida za kuwa chini ya shirika la wakulima linalowakilisha na kutetea haki zao, baadhi wakielezea kwamba mashirika yamepunguza udanganyifu ambapo wakulima wengi walipata malipo duni baada ya kuuza mbegu zao.
Changamoto ambayo wakulima wanapata sana sana kwa wakati huu, tuko na free market for coffee. So even the farmers are being misled. You can find that a korokoro of parchment, which is 2 kilograms, is akipitia kwa cooperative ana earn 800 shillings. Na akipita kupitia kwa hawking anapata 200 shillings. So that's a very big challenge kwa huyu mfarmer ambaye anastahili kuimprove mambo yake. Na two, production iko very, very low.
Kilimo cha kahawa ni mojawapo ya nguzo muhimu za maendeleo ya uchumi humu nchini, ikichangia wastani wa dola milioni 230 katika mapato ya fedha za kigeni, ikiwa ni ya tatu kwa mauzo ya nje baada ya kilimo cha maua na majani chai. Faith Ndeto, Undugu TV.